Namwita sasa mwenyekiti wa kamati ya maadili na madaraka ya Bunge, Mheshimiwa Mwakasaka, karibu sana. Kwa kadri mlivyojipanga ili kuweza kuwasilisha kwa utulivu, tumewatengea saa moja. Mnaweza mkatumia wastani wa nusu saa kwa hoja moja na nusu saa kwa saa nyingine, kwa hoja ile, lakini upande wa pili. Hoja ni moja tu, ila ina mambo mawili tofauti. Mheshimiwa mwenyekiti, karibu sana.
Asante Mheshimiwa Spika. Hii ni taarifa ya kamati ya maadili na madaraka ya Bunge kuhusu tuhuma zinazomkabili Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima mbunge za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili. Mheshimiwa Spika, kwa mujibu wa kanuni ya 42 ya 40 ya kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasihi ya pili na ya 3 ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020, naomba kuwasilisha mbele ya Bunge lako tukufu taarifa ya kamati kuhusu tuhuma zinazomkabili Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima za kuvunja haki za Bunge, kudharau mamlaka ya Bunge na kugonganisha mihimili. Mheshimiwa Spika, napenda kushukuru wewe binafsi kwa busara na hekima zako katika kuliongoza Bunge letu kwa ufanisi mkubwa. Aidha, tunakushukuru kwa namna unavyosimamia, kuulinda na kuutetea muhimili huu muhimu na juhudi zako kuhakikisha Bunge linathaminiwa na kuheshimiwa na kila mtu, hivyo kutekeleza majukumu yake ya kikatiba na kisheria bila kudhalilishwa, kuvunjiwa heshima na hadhi inayostahili. Mheshimiwa Spika, aidha napenda kumshukuru Naibu Spika na wenye viti wote wa Bunge letu kwa namna wanavyokusaidia katika kutekeleza majukumu yako. Mheshimiwa Gwajima, Mheshimiwa Spika, kamati ilikutana tarehe 23 Agosti tarehe 2021 na tarehe 27 Agosti 2021 kwa ajili ya kushughulikia swala hilo kwa mujibu wa kanuni ya 4 fasihi ya kwanza A na B ya nyongeza ya 8 ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Kwa urahisi wa rejea ninanukuu kifungu hicho 4.1. Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka ya Bunge itatekeleza majukumu yafuatayo: kuchunguza na kutoa mapendekezo kuhusu masuala ya haki, kinga na madaraka ya Bunge yatakayopelekwa na Mheshimiwa Spika. B. Kushughulikia mambo yanayohusu maadili ya wabunge yatakayopelekwa na Spika. Mheshimiwa Spika, chimbuko la shauri. Shauri hili linatokana na kauli mbalimbali zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima kwa nyakati tofauti ambazo ni tarehe 25 Julai 2021, tarehe 1 Agosti, tarehe 8 Agosti na tarehe 15 Agosti 2021 akiwa maeneo ya Ubungo jijini Dar es Salaam. Kauli hizo zilinukuliwa kwa vyombo mbalimbali vya habari na mitandao ya kijamii, yani Twitter, YouTube, WhatsApp na Facebook. Mheshimiwa Spika, wakati naendelea, naomba taarifa yangu yote iingie kwenye kumbukumbu za Bunge, yani Hansard. Mheshimiwa Spika, zifuatazo ni miongoni mwa kauli zilizotolewa na shahidi ambaye katika kesi hii ni Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima, na nukuu kauli zake. A. Juzi juzi kukawa na kauvumi, uvumi ka Twitter, sijui kalikuwa kanani kale, Kanasema eti Gwajima hataruhusiwa kuingia bungeni mpaka achanjwe kwanza. Kalikuwa kanatembea. Baadaye mheshimiwa ofisi ya spika wakakanusha, wakasema hiyo sio Twitter yetu, ni uongo. Nikawa nasema mimi hata kama ingekuwa kweli, mimi kuchanjwa ng'o, hachanjwi mtu hapa, hachanjwi mtu hapa. Hata kama ingekuwa kweli kwamba usiingie, hachanjwi mtu hapa, hata kwa dakika. Yaani niko macho hivi, hata kwenye ndoto hunichanji. Che. Baadaye nimeona ofisi ya spika wakakanusha, wakasema sio kweli, lakini mimi nilikuwa nimejiandaa tu, sina wasiwasi. Bunge linaanza kesho. Kama zinaanza kesho, mimi sina wasiwasi. De, hachanjwi mtu hapa, ikishindikana narudi hapa nyumbani. Mnanielewa eh? Ubunge ni mzuri. Ubunge ni kusaidia wananchi. Ubunge una heshima. Ubunge ni jambo zuri, ila kuchanja hakuna. Mimi nikisema imeisha kuwa. Mwisho wa kunukuu, Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kauli nyingine zilizotolewa na Mheshimiwa Josephat Gwajima naomba ninukuu. A, unayeona nabisha amepewa hela. Nataka mwanasayansi ambaye hajachukua hela aje hapa tujadiliane. Wale ambao mmeshachukua hela ya kidampa hamna haja ya kuniambia chochote. Mwanasayansi ambaye hajachukua hela, ambaye hajala hela kwa ajili ya kuchanjwa, aliyechukua hela utaniambia nini? B, mmekula hela vya watu, unataka uwatimizie watu sawasawa na hela yao, na mimi siwezi kukubali kutoa watu kupata kafara wa Tanzania eti tuishi mahali hakuna taifa, watu hawazai, watu vichaa, watu wenda wazimu, alafu madini yetu na mali yetu vichukuliwe. Che, naendelea kunukuu Mheshimiwa Spika. Mnajiuliza tunalazimishia nini? Kama ni hela kiasi gani kwa ajili ya roho za watu? Ni nini hiki mnafanya? Nataka mnijibu. Na mimi nasema atakayenisemesha nitamsemesha mara mbili. De, bahati nzuri niko kule bungeni, nasema humu na nasema kule, nasema nje, nasema ndani. Sema juu ya paa, popote nitafyatua mtu mjengoni, namfyatua mtu nje, hakuna msamaha. It is between we lose of our nation or we have our nation. We can't negotiate in that perspective. E, chanjo ya China haina chuma ndani ila wao. Sisi hatuwezi kuchagua chanjo ya Cuba wala China kwa sababu chanjo yao haina hela. Ya Johnson Johnson baba lao inatanguliza dola mbele la Moderna. AstraZeneca baba lao lina dola kwanza, ulainike kabisa. Unajiuliza nikatae? Mtakoma kama mmekula vya watu. F, huwezi kuamua kwa maamuzi mepesi namna hii. We require time to research ya kutosha na ifanywe na Watanzania madaktari ambao hawajapokea pesa. Ukimwona mwambie pesa hiyo, mwambie pesa, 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 mbadala wa chanjo ambazo ni za kimila kama China ya Cuba, kwa sababu ambazo watu hawawezi kukubali kwa sababu hazina hela. Naendelea kunukuu Mheshimiwa Spika. Kwanza watakaoanza na mimi ni watu wa makanisa ambao nao wamelipwa. Wengine utawasikia huyo Gwajima kwanza ni mbunge wa kanisa. Ukiona mtu anasema Gwajima, sema pesa, pesa, pesa. Mwisho wa kunukuu Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, kufuatia maelekezo yako ya kumuita Mheshimiwa Josephat Gwajima mbunge, aliitwa kwa njia ya hati ya wito, yani summons, chini ya kifungu cha 15 na 16 cha sheria ya haki, kinga na madaraka ya Bunge sura ya 296. Vifungu hivyo vinatoa mamlaka kwa bunge kumuita mtu yoyote kufika mbele ya bunge au kamati kutoa ushahidi jambo lolote kama litakavyokuwa limefafanuliwa katika hati ya wito.
Mheshimiwa Spika, uchambuzi wa shauri. Mheshimiwa Spika, Bunge lina mamlaka kisheria ya kusikiliza na kutoa hukumu kwa makosa yanayovunja haki za Bunge ambayo si jinai chini ya sheria hii. Mamlaka yapo chini ya kifungu cha 13 cha sheria ya kinga, madaraka na haki za Bunge sura ya 296. Vitendo hivyo vinakiuka kifungu cha 26D na E cha sheria ya kinga, haki na madaraka ya Bunge. Vile vile kauli hizo zinaonesha utovu wa nidhamu uliokithiri chini ya kanuni ya 85(1)G ya kanuni za kudumu za Bunge. Mheshimiwa Spika, kamati kwa kauli moja ilimtia hatiani Mheshimiwa Josephat Gwajima. Mheshimiwa Spika, baada ya kutafakari kauli zilizotolewa na ushahidi mbele ya kamati pamoja na vifungu vya sheria vinavyozuia vitendo alivyovifanya na kujiridhisha, kamati ilijielekeza katika kujibu hoja kuhusu hatua za kisheria zinazopaswa kuchukuliwa dhidi yake. Mheshimiwa Spika, kuhusu adhabu kwa kosa la utovu wa nidhamu uliokithiri, kamati ilijielekeza katika kanuni ya 85(3) ya kanuni za kudumu za Bunge toleo la Juni 2020. Kanuni hii inaweka adhabu kwa mbunge anayekiuka kanuni hii kuwa ni asihudhurie mikutano ya bunge mfululizo isiyopungua miwili au isiyozidi mitatu. Kanuni inaeleza. Kamati ya Haki, Maadili na Madaraka Bunge itashughulikia shauri hilo, na ikithibitika mbunge husika alitenda kosa, inaweza kushauri kwamba mbunge huyo asihudhurie mikutano mfululizo isiyopungua miwili au isiyozidi mitatu. Mheshimiwa Spika, pia tulienda kwenye mashauri ambayo yameshawahi kuamuliwa na bunge hili ambayo kauli zilitolewa ndani ya sehemu ya kuabudia. Tuliangalia pia shauri la Mheshimiwa Saidi Kubenea ambaye alikuwa mbunge katika bunge la 11, alitoa kauli za kudharau bunge akiwa kanisani. Kamati ilichunguza na kutoa mapendekezo kuhusu hatua za kuchukua. Mheshimiwa Spika, vitendo vya shahidi wakati wa usikilizaji wa shauri lake. Kamati ilifanya tathmini ya mwenendo na tabia ambazo shahidi alizionyesha mara alipofika kuhojiwa mbele ya kamati. Kamati ilishangazwa na vitendo alivyofanya na hivyo imeona kuwa ni shahidi ni mjeuri ambaye alileta dharau kwa kamati. Mheshimiwa Spika, tarehe 23 Agosti shahidi alifika mbele ya kamati. Alipokaribishwa kuketi kwenye kiti cha shahidi alikataa kwa kusema hawezi kukalia kiti hicho na akachukua kiti kingine. Kamati iliona sio shida ikamruhusu. Baada ya hapo kamati ilipomtaka azungumze alikataa kutumia kipaza sauti kilichokuwepo na kudai kibadilishwe. Kamati pia iliona ikidhi matakwa ya moyo wake ikambadilishia. Mheshimiwa Spika, kamati kama hiyo haitoshi, tarehe 25 Agosti 2021 shahidi alifika tena mbele ya kamati. Alipoitwa kuendelea kutoa ushahidi, aliingia ndani ya ukumbi kama alivyotakiwa. Alipoelekezwa kuketi alikataa, akidai anapenda kuzungumza akiwa amesimama. Hata katika hili kamati iliona imvumilie. Mheshimiwa Spika, pamoja na vituko hivyo, ushahidi wa Mheshimiwa Josephat Gwajima hakutoa ushirikiano wa kuridhisha kwa sababu sehemu kubwa hakuwa akijibu maswali kama alivyoulizwa. Majibu yake kwa maswali hata yaliyokuwa ya kawaida, aling'ang'ania kueleza masuala ya imani yake na kusisitiza kuwa aliongea kama kiongozi wa kimataifa wa kanisa lake na hotuba zake zilisambaa duniani kote na sio Tanzania pekee. Zaidi ya hivyo, majibu yake yalijikita kwamba kamati haina mamlaka ya kuhoji mahubiri ya kanisani. Mheshimiwa Spika, kamati iliona kuwa shahidi hakuitendea haki kamati kwa vitendo alivyofanya. Kamati inaeleza hivyo kwa sababu shahidi anaelewa vyema utaratibu unaozingatiwa na kamati wakati wa kuendesha mashauri, kwa kuzingatia kuwa akiwa ni mjumbe wa kamati alikuwepo wakati kamati inapata mafunzo kuhusu masuala ya uendeshaji wa mashauri ya kamati. Maoni na mapendekezo ya jumla ya kamati kuhusu shauri hili.
Mheshimiwa Spika, pamoja na kushughulikia swala la Mheshimiwa Josephat Gwajima, kamati imebaini masuala mbalimbali ambayo yanapaswa kufanyiwa kazi ili kuhakikisha amani na utulivu wa nchi unaendelea kudumishwa. Kutokana na kauli mbalimbali anazozitoa Mheshimiwa Josephat Gwajima, kamati inashauri kama ifuatavyo. Kwanza, vyombo vya kisheria vifuatilie na kuchunguza mwenendo wa vitendo vya Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima kwa kuwa vinaashiria uwepo wa jinai na uvunjifu wa amani na usalama wa nchi. Mbili, suala hili lishughulikiwe pia kwa mujibu wa sheria na maadili ya viongozi wa umma, lifikishwe kwenye chama anachotoka ili aweze kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa maadili ya chama chake. Mheshimiwa Spika, huu ndio uchunguzi wa kamati kuhusu shauri linalomkabili Mheshimiwa Josephat Mathias Gwajima. Hivyo tunaomba Bunge liutafakari na liuzingatie wakati wa kupitisha azimio la kuchukua hatua dhidi ya Mheshimiwa Gwajima. Hitimisho. Mheshimiwa Spika, mwisho napenda kukushukuru wewe binafsi kwa kunipa nafasi hii kuwasilisha maoni ya kamati kwa niaba ya kamati ya kudumu ya haki, maadili na madaraka ya Bunge. Napenda nitumie nafasi hii tena kukupongeza kwa dhati kwa jinsi unavyoongoza bunge hili.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.